Leo nataka nikupe siri ya ufalme wa mbinguni ambayo itaweza kukusaidia kwenye hatima na safari ya maisha yako. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye kila wakati unakuwa unajiuliza maswali hivi, mimi nikisikiliza maonyo fulani yatanisaidia nini? Kwa nini mimi huwa sitaki mtu anionye? Nikifanya baya, nikisema kitu kisichofaa, mtu akisema nakasirika, na nuna, napata hasira, sitaki hicho kitu. Mungu anasema nini juu ya hilo? Nataka nikupe siri. Ukisoma Mithali 29 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3, nataka usome hichi kitu ukielewe. Anakuambiaje? Anasemaje? Kwamba aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali waovu watawalapo watu huugua. Apendaye hekima humfurahisha babaye, bali ashikamanaye na makahaba hutapanya mali. Anakwambiaje? Mfalme huithibitisha nchi kwa hukumu, bali yeye apokeaye rushwa huipindua. Akasemaje? Mwenye kujipendekeza kwa jirani yake hutandika wavu ili kuitega miguu yake. Kuna mtego katika kosa la mtu mbaya, bali mwenye haki huimba na kufurahi. Mstari wa 7 anakwambiaje? Mwenye haki huyaangalia madai ya maskini, bali mtu mbaya hana ufahamu hata ayajue. Watu wenye dharau huwasha mji moto, bali wenye hekima hugeuzia mbali ghadhabu. Nataka leo nikupe siri ya ufalme wa mbinguni. Leo anza kutoshupaza shingo pale unapoonywa kitu ambacho ni kibaya, kiache tu, kitakusaidia na Mungu atakusaidia. Wala usiwe na kiburi, wala usiwe na majivuno, wala usiwe na ukaidi, na hii itakutengeneza na utapata matokeo kirahisi. Lakini pia kitu cha kujifunza ni kwamba ukiwa una hekima utamfurahisha baba yako na baba yako atafurahi na atakubariki. Lakini pia ni kitu kingine ninachotaka nikukumbushe ni kwamba ukishikamana na makahaba utatapakanya mali na utakufa maskini hapa duniani. Lakini pia nataka nikukumbushe kitu, usije ukajipendekeza kwa jirani yako, kwa sababu utatandika wavu wa kuja kukunasa. Watu wengi ambao wameleta ugomvi, watu wengi ambao wameleta chuki, watu wengi ambao kila wakati wao na majirani hawaachi kugombana, ni wale watu waliojipendekeza kwa majirani zao. Leo nataka acha hiyo tabia ili uwe salama kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia lazima ujue kwamba ukifanya kosa ni mtego kwenye maisha yako, bali wewe ukiwa mwenye haki maisha yako yatathibitika. Lakini pia nataka nikukumbushe kitu, usije ukamdhulumu maskini, mpe haki yake, kwa sababu ukifanya hivyo utatengeneza hatima nzuri ya maisha yako. Leo ukiweza kuzingatia haya mambo, nakupa uhakika chochote kile unachokihitaji hapa duniani kitaanza kukutafuta wewe, utohangaika. Ukiwa ni mwenye haki, Mungu anafungua milango ya baraka na kamwe hakuna chochote kinachoweza kukudhuru. Maisha yako umeumbika kuwa mtu mwenye hekima na mkuu na mtu atakayetawala. Leo naona nguvu ya Mungu kupitia hekima ya malaika wa Bwana na Roho Mtakatifu ikikuandama, na leo utafanikiwa kirahisi na utakuwa mtu wa thamani sana hapa duniani. Lazima uache historia ya kudumu hapa duniani. Naona leo ukistawi, ukiwa nyota, ukibarikiwa, ukifanikiwa na kuwa mtu mkuu na mtawala hapa duniani. Pokea baraka za Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.